Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upita na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na Da Young African, mabingwa wa kihistoria. Unaambiwa msimu ujao watakuwa ni wa moto. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa Da Young African sasa hivi, achana na msimu unaokuja sasa hivi tu, msimu ambapo umeweza kumalizika, umeweza kushuhudia ubora wa klabu hiyo, umeweza kufanya mambo makubwa sana kwa kipindi kifupi. Toka hapo walipomleta kocha mpya, umeweza kushuhudia mabadiliko ya kikosi, ingawa alikuwa hakuna wachezaji wapya, wachezaji walikuwa ni wale wale, lakini namna tu ambapo amekuwa akiweza kukiboresha kwa kuweza kuwapatia nafasi vijana wengine kwenye kikosi chake, umeweza kushuhudia maboresho makubwa sana. Umeweza kushuhudia ukali wa mtu kama Faisal Mtoto, umeshuhudia mpaka Al Ahly sasa hivi wanataka saini yake. Umeweza kushuhudia ubora wa Kisinda Yakuba na wengine kibao, kina Shomari Kibwana, umeweza kushuhudia shughuli ambayo wanaifanya. Yote hayo ni namna tu ya kuelekea msimu ujao ambako Da Young African ameweza kupata shavu la kuweza kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba zilitoka nafasi mbili kwa kombe la klabu bingwa na kwenye kombe la shirikisho zilitoka mbili. Kwa hiyo huku Da Young African anaenda yeye na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo anahitaji kuwa na kikosi kipana ambacho kimesheheni mafundi wengi wazuri, sio kama wale wengine ambao unaambiwa kwamba wana kikosi kipana alafu wakiingiza kikosi cha pili kinakuwa sintofahamu. Sio maneno yangu mimi, hayo ni maneno ya mzee Mpili alivyokuwa akiweza kuhojiwa, alisema hivyo na mimi namnukuu. Bana, tutizame usajili ambao umeweza kufanyika wa wachezaji mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania kwenye kikosi cha Da Young African. Bana, kwa kuanza niko na mtu wa kwanza hapa, nazungumzia Heritier Makambo. Unafahamu kwamba aliweza kuvunja mkataba wake na klabu ya Horoya huko nchini Guinea. Ili yoyote tu ni kuweza kuwahi dirisha kubwa hili ambalo limefunguliwa sasa hivi kuweza kujiunga na Da Young Africa. Unafahamu Makambo alishia kucheza akaondoka na ameweza kurejea, na unaambiwa amepewa mkataba wa miaka 2 kuweza kuwatumikia washikaji hao wa Jangwani, na unafahamu kwamba wanamfahamu vizuri na wanajua kwamba shughuli yake ni ipi, na unaambiwa kwamba amekuja kama mbadala wa Michael Sarpong ambaye amekuwa akiweza kuzingua, anataka kuvunja mkataba mara nizamu na nini. Yote hiyo tu ni namna tu kuweza kusumbua, na wameweza kumpatia dawa yake Heritier Makambo ndani ya kikosi cha Da Young African. Mtu mwingine ni Kibu Dennis, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa tishio msimu huu kutoka kwenye klabu ya Mbeya City. Unafahamu kwamba Kibu Dennis amekuwa akiweza kuwaniwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Azam, pia na Da Young African. Sasa Yanga wao wameweza kukamilisha biashara yote, wamemaliza kabisa, na unaambiwa kama amepewa mkataba wa miaka 3 kuweza kuitumikia klabu ya Yanga, na huku ameweza kumwagiwa kitita cha shilingi milioni 30 kama usajili wake na kupewa mshahara wa milioni 3 ndani ya kikosi cha Da Young African. Kwa hiyo yumo ndani. Mtu mwingine ni Juma Shaba, unafahamu kutoka AC Vita, aliweza kudondoka pale Engineer nchini Kongo na kuweza kukamilisha usajili huo. Kwa hiyo msimu huu kuna mechi ya Kigoma, unaambiwa kwamba atakuwepo pale Juma Shaba na akiweza kuitizama klabu yake ikiweza kufanya maajabu. Kwa hiyo atakuwepo na amepewa mkataba wa miaka 2 Juma Shaban. Kwa hiyo tulia hapo hapo.
Mtu mwingine anazungumzia Dickson Ambundo kutoka Dodoma Jiji, na unafahamu kwamba winga huyu alikuwa akitakwa na klabu ya Gor Mahia ya nchini Kenya, na pia walikuwa wakiweza kuvutana kuvutana, lakini Da Young African ameweza kutia saini pale, na unaambiwa kwamba amepewa mkataba mnono kabisa kuweza kuwatumikia watu wao. Mtu mwingine hapa anazungumzia ni Yakubu Muhamedi, pia kuna Jean Makusu, moja kati ya wafungaji pia hatari, unaambiwa kwamba yuko ndani. Kuna beki pia anaitwa David Bryson kutoka KMC atakuwepo pale, na kuna Fiston Mayele kutoka AS Vita yupo pale mshambuliaji. Kwa hiyo hiyo ni idadi ya watu ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Da Young African. Bana, kama maoni yako.